Gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama alisisitiza ama alisifia bunge la kaunti hiyo kuhusu jukumu linaloendelea kutekeleza katika kusimamia utawala wake na kutoa ukosoaji wa kimantiki. Jama ambaye alizungumza alipoongoza ufunguzi rasmi wa makao mapya ya bunge la kisasa la kaunti ya Garissa alisema uungwaji mkono na bunge umekuwa muhimu katika kuunda sera zinazochochea maendeleo ya kaunti hiyo. Jama alisema kwamba katika kipindi cha miaka 3 iliyopita utawala wake umefanya kazi kwa karibu na uundaji sheria ili kupiga jama kujenga kaunti yenye nguvu na uthabiti zaidi, kuhakikisha kwamba wakazi wanapata huduma bora na zinazostahili. Mnamo Januari mwaka 2012 vyumba vya bunge pamoja na ofisi zilizopo karibu ziliharibiwa vibaya. Juhudi za wazima moto hao za kuzima moto huo hazikufua dafu, kwani moto huo ulisambaa kwa kasi hadi katika ofisi zilizokuwa na wanachama na wafanyakazi.
Let Garissa set the example where the two arms of government support each other, collaborate constructively, and uphold mutual respect so that together we can deliver on our mandates of oversight, legislation, and representation without unnecessary confrontation, as has been witnessed in some other parts of the country. From the ashes of 2021 to a chamber of dignity in 2025, the Garissa County Assembly stands as a beacon of resilience, reform, and renewed purpose. We are building not just structures, but also public confidence. We are writing not just laws, but we are leaving a legacy. And we are shaping not just policy, but the future of Garissa.
Tunataka uongozi maradufu uhakikishe kwamba si hii iwe ya mwisho kwa kusaidia assembly ya Garissa. I know the coming days, His Excellency the President will assent that bill where the assemblies will be autonomous. But before that, we need still your support.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Garissa ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.